Tunasikia huyo Kasongo anaambia watu lazima hii kiti achukue, na sisi tumekuja hapa kuambieni, tulikuwa tumewapatia nafasi wajaribu kuja. Wamesikia Riggy G amekuja, wamepatwa na kuharahara usiku. Wanahara kusikia Riggy G ameingia, na umesikia kwamba hatatoka hapa mpaka kijana aingie. Kwa hivyo usiuze kura yako. Wacha niwaambieni, saa hii tume ya uchaguzi tunajua ile kazi inaendelea nayo. Saa hii wanaendelea na kuhamisha wapiga kura wengine. Ndugu Riggy G, don't be surprised. They even registering watu wengine through ile inaitwa open kit. We are aware. Katika every constituency kuna ile registration ya kuchukua kura, lakini mahali kunapigwa kura hawapaswi kuandikisha. Lakini saa hii through the open kit, kwa sababu hajaifunga bado wanaandikisha watu usiku usiku. Mkiwaona hao ndio Riggy G anasema hakuna mtu kutoka ng'amu nchi ingine akitoka asipotoka Mbeere North. Mkimuona vijana, mkimuona vijana, mkimuona, wacha ile ya Kindiki anasema fire si fire. Hatutaki watu kuja kuingilia uchaguzi wa Mbeere North. Na pia tunajua wana tabia sasa kuhamisha watu, wanaajiriwa Westlands, wengine kwenda kuandikisha, alafu anasema nataka nikapige kura Mbalambala. Ndio tulipata hii habari. Mbalambala is in Garissa. Mtu wa Westlands anasajiliwa kule kama mpiga kura na anasema anataka asajiliwe kama mpiga kura wa Mbalambala. Kumaanisha already wanasajili wengine ambao wanataka walete usiku waje kupiga kura hapa Mbeere North. Wangapi watakuwa macho kulinda kura ya Karisa? Thank you so much. Sikujua kwamba ni mtu wa kuja kuharibu heshima, watu wa kutoa amri watoto wapigwe risasi kwa miguu. Hebu fikiria mtu anasema watoto wapigwe lakini hapa nafurahi, hata hapa Kabubua polisi hawajui huku. Tumeacha mapolisi kule tumeacha polisi Kanywa Bora, wengine wanabeba mabunduki huko hawajui. Mjipigie makofi, nyinyi ni watu ajabu. Nyinyi wako muhitaji polisi kwa sababu nyinyi ni wangwana na nyinyi ni jeshi ya kukomboa Kenya. Mahali Kenya imefika ni kukomboa. We mwenyewe ujiamini kwamba utakomboa Kenya, hautauza kura yako, hautanunuliwa. Ukiletewa hiyo soko, Riggy G alikuwa anasema hii soko kiosk ingefungwa leo, anafanya public participation, lakini anasema ongeza siku zingine tatu, waleta hata pesa zaidi. Tayari Ruto ametumia zaidi ya milioni 300 kuonga watu wa Mbeere North, na hiyo ni pesa yenu. Kuleni na msiseme asante mkiona watu wanaharibu heshima ya na lazima sasa tuokoe watoto wetu wasipigwe risasi. Hapa kuna kijana mdogo anaitwa Mbili Mwangi, mnamkumbuka Mbili? Baba yake alikuja mpaka kotini, tulikuwa na Eugene kwa mahakama. Baba ya Mbili Mwangi, huyu kijana huyu mdogo hapa, kijana mdogo huyu Mbili, pengine usimame uonekane. Alikuwa ameshikwa kwa nguvu, akawekwa kwa boot ya police car ile inaitwa Subaru, anazungushwa kila mahali. Mzazi akasikia watoto, mahakama imetoa amri watoto wapelekwe kwa mahakama na hii idara ya polisi. Mzee Mwangi akatoka Embu mpaka Nairobi, akafika kwa mahakama, akauliza, wapi mtoto yangu? Ruto, mimi nikuja kutafuta, mnisaidie mtoto wangu ako wapi? Huyo ni president kweli? Anayeshika watoto wa watu, alafu anatoa amri wapigwe risasi kwa miguu. Mguu si ni sehemu ya mwili? Sijasikia rais mwingine dunia nzima, nimetembea mimi dunia nzima, sijasikia mtu mmoja president yoyote, hata ile dikteta kubwa wa dunia hii, hakuna mmoja alisema watu wapigwe miguu risasi. Wanapigana polisi kwa polisi ama jeshi kwa jeshi. Kwa hivyo mimi pia nitatoa amri leo, kwa sababu hata ukikimbizana na mimi nitaenda nyumbani hapa tu, si ndio? Nitoe amri na nikimbie nyumbani. Sisi tutampiga Ruto risasi moja tarehe 27. Wangapi wako tayari kumpiga risasi? Yeye anasema watoto wapigwe risasi miguu, sisi tunasema apigwe risasi. Kwa hiyo mtu yake anaitwa Muthende ama anaitwa nani? Muthende. Niwaambie kitu jai Muthende. Huyo Muthende nilikuwa nikiongea na governor wa Machakos. Kumbe jamaa alikuwa anafanya kazi Machakos. Ambia wachane na upuzi hii ya kutumiwa na Kasongo kuharibu heshima ya watu wa Mbeere na Embu na Kenya nzima. Akubali arudi polepole, tutampatia, nitaambia gavana Wavinya amrudishe kwa kazi. Lakini kura hapati. Kura hapati. Wangapi tena watampigia Karish? Na unajua Karish mwenyewe ni muungwana, anajua kuitisha kura. Ukiona ukipita kwa njia, uone watoto wadogo wana jump, wana jump. Unaitwa Kiriri? Unaitwa nini? Ile wimbo. Kemore. Hii dunia yote ni Kemore, Kemore, Kemore. Hakuna mahali sijasikia Kemore. Huyo Kemore wangapi atampigia kura jamani? Yaani we my friend, watoto wadogo ukiona mtu anapendwa ni watoto wanatoka kwa nyumba kwa bara, Kemore, Kemore, Kemore. Hai, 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 hai. Ukienda kwa bunge, shikamana na hii timu ya Riggy G, na hii timu ya Leni, na hii timu ya JB Muturi, na hii timu ya Linturi. Sawa sawa. Nyinyi timu ya Wiper, unajua mimi ndio chama cha Wiper tunasema wakati wa kukomboa Kenya ni sasa. Tumeungana vyama vyetu DCP, sikiliza ground, Wiper, DAP na tuna candidate mwingine huko Malava Kakamega, sikieni vile tutawashinda. Already huyu bwana ako na over.